Yani unavyofeli na sisi tunafeli, unajua unatufelisha dogo zako. Haiwezekani yote sema mapenzi, wewe unatesaje na mapenzi? Alafu anakutesa mtu mmoja, eti Mariamu, wewe Mariamu kakupa nini? Au kakuroga nini? Mbona machula hapo kibao tu, unakamata muda wote. Wewe asikiza nikwambie. Wewe Mariamu mwenyewe chula tu asumbui.
Tena naomba usichelewe, urudi sasa hivi.
Sawa mama.
Mtoto wa kike umeamka toka asubuhi, hata kufagia uwanja umekushinda. Ah, kwa kweli hapana. Sijui unanielewa?
Sawa mama.
Hey, mama shughuli, mpaka shughuli ikiisha upo hoi. Maana ni heka heka nakwambia.
Wewe acha tu. Ndugu yangu, shughuli hamna.
Unasema?
Harusi hakuna.
Acha masiala bwana. Sababu
Sababu yule msichana kumbe ana bwana mwingine ndo anayetaka kumuoa. Sio mwanangu mimi. Na hapo sio ninaiwaza shughuli, sio ninaiwaza harusi, ninamuwaza mwanangu Samu. Nitakaa wapi mimi? Mwanangu yule jambazi, kibaka, mkabaji, mvuta bangi, sijui mfanya
kama unachokiongea ni cha kweli, hebu kwanza mfanye subira. Tena subira inahitajika. Ikishindikana bora atafute mwanamke mwingine. Mbona wanawake ni wengi?
kiurahisi urahisi tu atafute mwanamke mwingine, kiurahisi urahisi tu Samu atafute mwingine. Hiyo mpaka imefika Mbinde, mpaka kufika hapo. Sasa hivi ndo kakosa kabisa mle ndani, hatulaliki mitaani huko, sijui ndo itakuwaje. Yaani hapa nilipo ninawaza mtoto wa watu kule ataishije, mimi hapa nyumbani hiyo tifutifu yake hata sijui nitaishije.
Unaweza ukang'ang'ania kitu lakini baadaye kikakuletea madhara. Kwa sababu kama mtu ana mtu mwingine basi hana upendo wa kweli.
Mimi ninaenda zangu bwana. Yaani hapa nilipo hata sijui huyo Samu yuko wapi, sijui atarudi saa ngapi, sijui ndo kashafanya fujo huko, yuko polisi, yaani sielewi.
Subiri kwanza. Kwanza hata mimi mwenyewe shughuli sio yangu, lakini niliivalia njuga mama. Nimewaalika hata watu ambao, maana tumeona kijana wetu amebadilika. Raha iliyoje! Yeah!
Ngoja niondoke.
Aminata nimeumbuka.
Oa Mebo, ujue mimi naumia, ujue usione naongea sana, ujue mimi naumia, ujue kama muuni, ushaelewa bwana. Yule mtoto ujue Mariamu yule pale, usio bwana, sio kwamba mimi ninavyompenda labda mimi nafagilia sana mademu. Mimi mademu sio kato zangu kabisa, unajua mimi demu wangu ndete ujue, demu wangu ujue vikali ujue, usinaelewa. Sema yule pale kafanikiwa kumteka nani? Kumteka muuni, si unajua zile. Lakini katika harakati kila ninapopambana juu ya yule mtoto mwanangu, yani mimi naonekana kama vile natonga maji kwenye kinu ujue. Yani mimi ningekuwa amri yangu, unaona hizi nyumba hizi? Unaona hizi nyumba zote hizi hapa, yani ningekuwa napiga chata, yani mapenzi yangu juu yake. Unajua yani niandike kwamba nampenda Mariamu pale, nipige nampenda Mariamu hapo, nipige kubwa nampenda Mariamu. Sema sometimes wenye nyumba zao wanaweza kaeka attention, afu mimi wakanitupa maisha mabovu. Yani yule Mariamu yani atake astake, mimi ndo mume wake. Yani hiyo atake astake, zingatia. Yani popote unapokutana naye mwambie mimi ndo mume wake, atake astake. Zingatia hiyo mwanangu, yani usichukulie baridi hata kidogo. Kwa sasa hivi nishanuna, unajua kununa, nishanuna.
Mariam,
Abe shangazi.
mimi nimekuja. Hali ya mwenzio hapa alipofikia sio. Yaani mwanangu sasa hivi anashingia bangi na inawezekana naweza nikamkosa mwanangu kwa sababu hata chakula hali nywi maji. Yaani mimi ninachokuomba wewe basi ongea naye pengine, maana kila kikaa yeye anakutaja wewe.
Kila akikaa nakutaja wewe. Sasa nimeona nije nikwambie ndugu yangu, uniepushie mwanangu yule.
Ungeongea naye lakini ungeongea naye mkubwa au ujaribu kuwaita maustazi, wamweke chini, wampe elimu, labda atabadilika.
Basi uje nyumbani angalau umfariji mwenzio, mimi atakukulipa mamangu, nitakulipa. Umesikia Mariam?
Amna shangazi, hatujafikia huko. Cha kukuahidi labda tu kwa sababu umeshanifikishia jambo lako, basi mimi nitalifanyia kazi.
Nitashukuru. Haya, mimi naenda sasa. Utakuja lini?
Nitakwambia, atakuja tu, usijali.
Yaani hapo nimemwacha, sijui kama atamkuta. Akirudi huko tena ndo.
Atabadilika tu auntie, usijali.
Eh?
Atabadilika tu shangazi, usijali.
Haya, ngoja mimi niende.
Haya.
Bikazimoto.
Rabeka.
Mimi bwana nimekaa nyumbani, nimefikiria sana. Haina haja ya vitu vya kuwekeana uhasama, havina tija yoyote. Kaona nende nikazungumze na mzee mwenzangu kiutu uzima, tuelewane, maisha yaendelee.
Ni kweli.
Bwana Sam,
Naam faza.
mimi niko tayari binti yangu aolewe na wewe, lakini kwa masharti.
Masharti gani mshua?
Atazungumza mwenyewe.
Baridi, niambie mchumba, masharti gani?
Kwanza nataka uache pombe, sigara, uache wizi, uache uhuni, uwe mtu swafi na uanze kuswali.
Sio swala mtu, mimi nimekuelewa na nimekusikia. Ni vitu vyangu ya mazingira natumia kutoka na maisha ya masela, maisha ya kweli ndio hivyo, sio bwana. Kutoka na tunaenda resi, kutoka ndo maisha yetu. Sema baridi, mimi vitu hivi nitavitupa bichi. Kutoka nawe ndio umeongea, lakini sio dakika za mwisho mimi navitupa bichi na wewe unanitupa bichi bila boya, itakuwa ukamu, si unajua. Ila kama umeongea hivyo nini, mi baridi, mimi nabwaga, sio swala.
Wewe fanya ninavyotaka, mengine yote yatakuwa sawa.
Uwiano mtu, yani hapo ninavyokuambia lili ligilia ipingwi, mimi nabwaga. Yani hata leo leo kama vipi nini tunaingia magetoni fresh, mimi naacha hata leo.
Kama kweli unaacha, basi ndoa inapita bila matatizo. Swala hilo tunalipa muda, tukuangalie kwanza. Kama utakuwa na mabadiliko, basi hakuna shida.
Ukifanya hivyo mimi sina shida, sio kwa kuniigizia ufanye na ubadilike kiasi cha kwamba mtu akiona anajua kweli huyu binadamu amebadilika, ameamua kumrudia Mungu wake.
Sasa ni kazi moto.
Baridi sio swala.
Rabeka.
Huyu bwana yuko chini ya uangalizi.
Sawa sawa.
Kama kweli atakuwa ameacha hivyo vitu alivyovitaja mwenzie, basi ndoa ipo wazi kabisa.
Nitakaa naye niongee naye.
Kaa naye, jaribu kumpa mawili matatu ili aache lipite, ili kwa amani.
Nitashukuru sana yani.
Huo ndo ujio wangu, madhali tumeshaelewana, basi sisi tunarudi nyumbani. Asante sana. Haya bwana, asante.
Kwa heshima mzee.
Ngoja tuwasindikize.
Pumzika tu,
Eh?
pumzika tu.
Nipumzike. Haya. Salimie nyumbani. Haya mwanangu.
Naam.
Umesikia masharti hayo?
Nimesikia shangazi.
Itawezekana. Mwanangu Sam,
Naam shangazi.
nimepigiwa simu hapa kutoka ukweni. Naona unaitwa kule uende. Naona jambo letu pengine litakuwa zuri. Kwa sababu sasa hivi kama kubadilika ushabadilika.
Ndio.
Uswali unaswali, shughuli zote unafanya, nguo nzuri unavaa. Kwa hiyo naona mambo sio mabaya.
Ni kweli shangazi.
Ehe.
Ila na mimi natakiwa niende madrasa ili nipate wasaa kuzungumza na Sheikh Abdallah ili naye apate kujua juu ya jambo ambalo umenieleza.
Aha. Sawa. Basi hamna shida.
Basi mimi naomba nielekee.
Haya.
Hapa vipi masera?
Hapo pambe hapo.
Au si?
Yaani hapo ile digi chali.
Da, sema mwanangu wewe jao sana. Kondo nini hivyo?
Hapa ngoma imenyooka, yani kama Mwarabu wa Dubai ndo nimeshuka. Yani si unajua eh.
Kuna
Oa mwanangu, je, mbona kimya vipi hapa?
Yaani unajua mimi najiuliza kwamba mwanangu kama kuingia ndani ya kanzu.
Ah, sasa unajua mwanangu, mazingira ya mchumba ujue kishakaa kwenye roho, afu ile bila kufanya hivi mwanangu na kuwa sing'oi wanangu. Lakini hapa mnaonaje mchumba anang'oka ang'oki hapa?
Sema nini mwanangu?
Eh.
Unajua sasa wala kubadilika bro, Simba anatakiwa badilike mpaka kauli ujue. Sasa dakika mwisho mwanangu umevaa mavazi ya kiustadi afu kauli za kiniga mwanangu sio kweli bwana.
Sasa kauli si mdogo mdogo babu, mpaka nimeanza kubadilika mavazi itashindikana kauli mwanangu. Basi unaona sasa hivi hata kudundika sidundiki yani. Natembea na inyenyekea ardhi na iogopa ardhi ya Mwenyezi Mungu na iumiza.
Kwa hiyo dakika mwisho mwanangu leo sisi masela boti tutatukataa mwanangu.
Wakataa hiyo hapo lazima hiyo kutokana nani nikikaa maskani si unajua ndo nitakuwa vile vile tena.
Eh.
Yani ukatana muhimu nisije nikaanza tena mara nipige panga nini nifanyeje? Ah, mimi nakataa. Si unajua mtu muda huo nipo naye ndani nini ananipanga, oya mchumba sasa usitoke nini, tulia, oya mchumba nenda msikitini nini kwa masela sitaki. Sasa nitampinga.
Oh, sema kuna dawa hapa mwanangu. Unaona huyo.
Wakausha, alafu nataka kumrudisha kule kule rafiki yangu. Yaani mwanangu wewe. Yaani unaona mimi kila kanzu nini na faidi wewe.
anazingua.
Hii hapo nyuma vipi wewe?
Chao.
Da kweli.
Oa dakika za mwisho hata mapanga yenyewe hatupigi.
Da.
Unajua tunapiga azana baada ya kupiga mapanga dakika za mwisho, si unajua?
Au sio?
Oa wewe, hapa yenyewe nataka niwahi kwa ustazi hapa akanipe madeni ya ndoa. Si unajua zile. Hata salamu salamu nini lugha ya Mtume, si unajua hapa yenyewe sielewi dakika za mwisho unaweza kumwambia baridi hapo ikawa sio kweli, si unajua. Kule si unajua wewe.
Oya. Oya baridi kama mkubwa bwana.
Oa poa wanangu.
Na sema uwepo wako muhimu kinoma mwanangu, ndo na mimi si unajua.
Oa wewe mafoni si hapo kama vipi unanikolu baridi au mna mind?
Oya baridi kama mkubwa. Haina hizo.
Oa mchumba wanangu sio poa.
Oya bila haina noma kama mkubwa.
Kwanza napenda kumtanguliza Mwenyezi Mungu, jambo letu limeenda kama tulivyolipanga, halikupindapinda kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu.
Naam.
Ama kweli kitu cha heri kinakwenda kwa heri. Shehe, ulisema hilo.
Naam.
Kwanza samahani sana nilikubakisha hapa kwa sababu baada ya tukio hili wape nasaha hawa, maana ndo kwanza wanaingia kwenye ndoa.
Wallahi. Asante sana.
Na kuomba radhi, nimekupotezea muda wako. Haya yote atakulipia Mwenyezi Mungu.
Amina inshallah.
Sasa nakukaribisha ili uwape nasaha mbili tatu. Karibu sana.
Asante sana mzee wangu. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Bwana Rashidi, nafikiri jana tulizungumza machache katika mengi ambayo ya kukufanya wewe uelekee ndani ya ndoa. Lakini na leo mzee toka jana alinizuia kwa ajili ya kuendelea kukuhusieni nyinyi ili mjue namna gani ya ndoa inavyokuwa. Nitazungumza aya moja, naweza nisimalize ili kuweza kukufahamisha wewe namna ya kuishi na huyu, na pia nitazungumza maneno machache kwa huyu namna gani ya kuishi na wewe. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatueleza katika Qur'ani kwamba arrijalu qawwamuna 'ala nisai, kwamba wanaume ndio wasimamizi kwa wanawake. Hii kauli ina maana kwamba wewe kwa sasa hivi huyu umemchukua kwao hapa, jambo lolote linalohitajika usimamizi ila kwako wewe Bwana Rashid. Haja swali huyu, basi wewe unaandikiwa dhambi.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Asalamu alaykum sheikh.
Wa alaikum salaam.
Wa alaikum salam.
Karibuni sana. Kwa hivyo ujue ndoa ni jambo zito kwa mwanaume hasa, lazima usimame vizuri, uhakikishe subira inahitajika katika ndoa na mambo mbalimbali. Huo ni upande wako wewe. Kwa binti Mariamu, wewe una jukumu la kumheshimu sana mume wako, kwa sababu mwanamke siku ya Kiyama hawezi kuingia peponi mpaka aulizwe ameishi vipi na mume wake. Na ndiyo maana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam akasema katika hadithi kwamba Idha sallatil mar'atu khamsaha, atakaposwali mwanamke swala ngapi?
Sallallahu
Tano. Wasamat shahraha, na akafunga mwezi mtukufu wa Ramadhani. Wa hafidhat farjaha, na akahifadhi tupu yake, basi patasemwa yeye kwamba aingie peponi katika mlango wote wa pepo anaoutaka. Ina maana ikiwa mwanamke ataswali, atafunga na adabu kwa mume wake itakuwa hakuna, hatoingia wapi? Kwa hiyo maana kwamba binti Mariam unatakiwa pamoja na kusali, ukisali, ukifunga, ukajihifadhi na zinaa, kama hautamuheshimu mume wako itakuwa nothing, itakuwa hakuna kitu. Kwa hiyo mimi nawatakia kheri katika maisha yenu, muishi, muende mkaishi kwa wema
Sawa sawa, nashukuru sana shehe. Umesikia Mariam? Sasa hivi tunaenda kuishi kwa wema sasa.
Hebu tulia bwana. Nini? Uwe mtulivu, uwe na nidhamu.
Sawa mzee wangu.
Endelea Shekhe.
inshallah, mkaishi kwa wema. Na pia nawaombea Mwenyezi Mungu kwa baraka ya kikao hichi, Mwenyezi Mungu ndoa hii ajalie iwe ni sehemu ya sababu ya riziki.
Nashukuru sana Shekhe.
Shukrani mzee wangu.
Nafikiri vijana wamekusikia yote uliyoongea.
Naam. Asante sana.
Nashukuru sana, yani umenirahisishia hilo jambo.
Shukrani mzee wangu.
Vijana,
Ndio Faza.
huyu sasa hivi kishakuwa mke wa mtu. Jana nimemwozesha huyu bwana, yuko kwenye ndoa. Hapa shekhe alikuwa anamalizia kuwapa nasaha mbili tatu tu, waende wakaanze maisha yao. Kwa hiyo ni mke wa mtu.
Ah?
Mbona mimi sielewi hapo?
Unataka uelewe nini wewe?
Sasa Faza anamuozesha vipi wakati usi mke wetu Faza? Mbona kana kama amefezea Faza sasa?
Nishakwambia mke wa Mariam, hebu mwambie.
Sam, sisi tulikubadilisha kwa lengo la kwamba sisi mwenendo wako haukutuvutia ili ubadilike, maana shangazi yako alikuwa muda wote anakulilia wewe, anatamani uwe mtu swafi na wewe pia ukawe mwalimu wa kumbadilisha huyo mwenzio.
Sawa sawa.
Uko katika njia safi, uko katika njia ya kumpendeza Mungu.
Oa wewe, nyamaza bwana, sitaki ngonjera bwana. Mimi nimeacha kula ndete ujue, nimeacha kula pombe ujue mwanangu, nimeacha kukaba.
Amini, amini.
Umeona, nimeacha kucheisa watu ujue kwa ajili yako ujue, afu ndio mimi kwa maisha yangu ya kweli yani, unajua kimazingira. Wewe mjomba, wewe ujue umeakanyaga. Ushaelewa, mimi huyu ndo alionifanya nibadilike mpaka kuwa hivi. Afu mimi nampenda kinoma, ndio maana nimebadilika ujue. Nimeacha mazingira yangu kibao, yani maisha ya kweli ujue, natural ninachokwambia. Afu leo hii mimi nakuja hapa najua ile nakuja kwa mchumba, nakuta sijui nyinyi mmefunga ndoa jana, afu bibi mzee anaongea nini, ananitupa mimi, anaona kama snitch. Sijui kama unanielewa mwanangu.
Mimi nakuelewa familia.
Unajua jinsi gani ninavyobuma kwenye moyo kisera, tunajua.
Mimi nakuelewa familia. Mimi nakuelewa damu yangu.
Oya, mjomba umeakanyaga. She uliofungisha ndoa umeyatimba. Oya bamkwe.
Usininyoshe kidole.
Au sio?
Usininyoshe kidole.
Baridi haina noma.
Barafu.
Wewe mzee unachukulia poa sana.
Ah, sio nini bwana? Watu wote wamenyamaza hapa. Huyu anaongea tu. Ushaanza kuvunja amani.
Oya mzee. Oya fresh, sio swala.
Fresh. Mimi muuni kuliko ni wewe. Fresh, fresh.
Au sio? Wewe
Baridi mwanangu.
Fresh.
muuni wa kitambo au sio?
Mimi muuni.
Baridi.
Tufunge mtaa.
Haina noma, fresh.